Polisi jamii msingi ni ushirikiano baina ya polisi na jamii katika kuondoa kero, hususan changamoto za uhalifu nchini, ambayo yaliainisha mihimili mitatu: sasa ufanyaji kazi kwa weledi pamoja na polisi jamii. Lakini 2006 kupitia waraka namba 3 wa Inspekta Jenerali wa Polisi ama mkuu wa jeshi la polisi nchini aliweka msisitizo katika swala hili la polisi jamii. Lakini tukitambua pia kwamba sheria zetu za polisi PGO, ukiangalia PGO namba 1 R9 inazungumzia ushirikiano baina ya polisi na jamii. Katika ushirikiano huu, lakini mradi uliotukusanya mahali hapa siku hii ya leo ni mradi wa wakaguzi na polisi kata katika kuzuia uhalifu. Jeshi la polisi kwa makusudi mazima iliweka mradi huu ili kuweza kusogeza huduma ya polisi katika maeneo ya makazi ya jamii. Ilizinduliwa rasmi na kamishna wa polisi afande wetu Faustin Shilogile ambaye ni kamishna wa kamisheni ya polisi jamii nchini siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 7 2003 mkoani Lindi. Ndugu zangu, lengo kuu la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo maafisa wa polisi jamii nchini wa mikoa, wilaya, wakaguzi kata, askari wa kata, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa dini. Lakini vile vile elimu hii itatolewa pia kwa viongozi wa kimila, wazee maarufu, hali kadhalika kwa wananchi wote. Ni kuwawezesha au kuwezesha makundi haya ambayo ni muhimu zaidi katika mustakabali wa usalama wa nchi yetu kuweza kupata elimu ya polisi jamii. Zaidi katika kutoa elimu ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Ukatili kama mauaji, makosa ya ulawiti, makosa ya ubakaji, hayo yote ni sehemu ya mmomonyoko wa maadili. Pia migogoro ya ardhi, tuone sasa ni namna gani tunaweza tukaweka utaratibu mzuri wa kuweza kuepusha hii migogoro. Kila mtu ana haki ya kuishi katika maeneo yoyote, lakini azingatie sheria zilizopo.
Nipongeze serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza sehemu ya ilani ambayo tuliahidi katika ilani yetu ya 2020 2025. Moja ya eneo ambalo ilikuwa ni ahadi ambayo nilihofu kwamba hatuwezi kuitekeleza ni kupeleka polisi katika kata zote Tanzania. Manake nini? Manake serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inawiwa na kwanza kujua amani na usalama wa wananchi wetu. Lakini la pili, nipongeze jeshi lenyewe la polisi kwa utekelezaji wa jambo hili. Kwa upande wa manispaa, sisi kwanza tumewapokea, tunao katika kata zetu, na kwa mwaka huu katika mipango ile jumuishi ambayo tunaanza kuiandaa kuanzia mwezi wa 10 ya maendeleo, kwa kuwa wao ni moja viongozi wetu kwenye tunashirikiana nao kwenye Ward C, tutaanza kutatua changamoto zao ndogo ndogo ambazo zipo katika maeneo. Moja katika kuhakikisha kwamba wanakuwa na ofisi. Kwa hiyo pale tunavyojenga ofisi za kata, tutahakikisha kwamba vile vile tunajenga ofisi za hawa maafisa wetu ambao wako kule wakisaidia swala la ulinzi na usalama. Lakini nimetoa wito kwa serikali yetu. Kwa kweli tumeona kazi nzuri ya hawa polisi kata. Tunaomba wawasaidie kuweza kupata usafiri wa pikipiki, ili wakati mwingine wanapata taarifa za matukio ya uhalifu, lakini kutokana na changamoto ya usafiri anaweza asifike kwa wakati. Lakini kwa wakati huu ambao serikali naamini inashughulikia jambo hili, sisi kwa upande wa manispaa kwenye kata zetu tumeanza program na serikali yenyewe imeanza program ya kuipatia kila kata pikipiki kwa ajili ya watendaji wetu wa kata. Naomba hizo pikipiki watendaji wa kata zitumike pamoja na maafisa wetu hao wa polisi. Pale inapotokea kuna changamoto, basi maafisa wa polisi wapewe hizo pikipiki kuhakikisha kwamba wanarahisisha utekelezaji wa majukumu yao.
Majina naitwa Daktari Ezekiel Kiogo, natoka Kamisheni ya Polisi Jamii Makao Makuu Dodoma. Leo sasa ni mwendelezo wa mafunzo ya kuwajengea uwezo askari kata, lakini pamoja na watendaji wa serikali na viongozi wa dini kuhusu kuielewa falsafa ya polisi jamii, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha tunabaini na kuzuia uhalifu kwenye maeneo yetu kwa jamii kwa ujumla wake kushiriki katika shughuli za ulinzi na usalama. Mimi kwa uwakilishi pia kama mmoja wa wakufunzi hapa tutapata kujifunza kuhusu masuala mazima ya kuelewa falsafa ya polisi jamii na ushiriki wa wananchi katika masuala ya ulinzi na usalama, lakini pia masomo ya uzalendo ambayo yataweza kuondoa itikadi za msimamo mkali, lakini pia ukatili wa kijinsia ambao unatokea majumbani. Tutazungumza mengi kuhusu kuijenga jamii kimalezi.
Na hapa tunawaandaa polisi kata kuwa walimu kwenye jamii.
Inspekta Melinda Simon Mgumba, polisi kata wa kata ya Majengo. Mafunzo haya ni mazuri na yametujengea uzoefu, uwezo wa kuendelea kufanya kazi vizuri na polisi na wananchi katika kata zetu. Tunashukuru katika kata zetu wananchi wamelipokea sana hili swala la polisi jamii. Tumeweza kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi ambao tunashirikiana nao katika kutanzua uhalifu katika kata zetu.
Mkaguzi msaidizi wa polisi Dionizi ni mkaguzi kata wa kata ya Liganga iliyopo Songea DC mkoa wa Ruvuma. Kuru haya mafunzo ya uwezeshaji wa polisi jamii yanaenda kutusaidia sisi kama wakaguzi ambao ni watekelezaji wa mradi huu katika kusaidiana na wananchi ili kuweza kutatua matendo ya kiuhalifu, lakini pia na kubaini wahalifu wenyewe. Kwa ujumla, jamii yetu imekuwa na mambo mengi ambayo yanakuwa yanahatarisha amani, lakini kwa kusogeza karibu vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi la polisi itaenda kusaidia kupunguza uhalifu, lakini pia itaenda kusaidia kupunguza migogoro ambayo mara nyingi inakuwa ni chanzo cha vitendo vya kiuhalifu na ukatili katika jamii zetu.